Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, e bwana, mmoja kati ya story ambazo tumezipokea, of course kwa upande wangu mimi binafsi nimezipokea kwa masikitiko, ni kwamba wakati watu tunasherehekea siku ya Valentine, kwa upande wa Wema Isaac Sepetu Valentine yake haijaenda vizuri, kwa sababu miongoni mwa watu ambao yeye anawapenda, anawategemea na amekuwa pia mstari wa mbele kuwasupport kwa kila kitu ambacho kinaendelea, leo hii hali yake sio njema. Nikasema wacha na mimi niweze pia kuisogeza hii kwa ajili ya mwana HAS-BILLION aweze kutambua kwamba iwapo kama Valentine yako haijaenda vizuri, tambua kwamba sio wewe pekee, wapo wengi ambao pia Valentine zao hazijaenda vizuri, lakini pia isiwe mwisho kwa upande wako kuweza kufanya chochote kile ambacho kitakupa furaha, ili at least maisha mengine pia yaweze kuendelea. Sasa kwa upande wa Wema Isaac Sepetu ameposti kitu ambacho ningalitamani muweze kukifahamu, namna ambavyo ameweza kutuelezea kuhusiana na Valentine yake siku hii ya leo, namna ambavyo itakuwa inaenda. Cha kwanza kabisa ni kwamba ameweza kuposti akiwa ameushika mkono wa Martin Kadinda ambaye ni kama manager wake by the way I guess, lakini pia amekuwa ni kama sehemu ya watu ambao wanamuongoza kwenye mambo mengi sana kwenye tasnia ya filamu, lakini pia kwenye masuala ya biashara. Nadhani nimeona karibia mambo mengi ambayo kwa upande wa mrembo Wema Isaac Sepetu aliokuwa akiyafanya, Martin Kadinda amekuwa mstari wa mbele kumpush like hey bebe keep going, na hatumaanishi kwamba ni mpenzi wake, bali ni mtu ambaye anafanya naye kazi.
By the way, naweza kusema kwamba Martin ni mtu ambaye anamuelewa sana WEMA SEPETU.
Yes, ni mtu ambaye yuko naye anamtambua vizuri.
Yaani miongoni karibu sana since day one. Yaani tangu kitambo hicho sisi tunakuwa tunawafuatilia, tunafanyeje 2010 hivi 11 huko na 9, yes.
Yeah. Ndio. More than 10 years.
Tunaona walikuwa wako pamoja. Kwa hiyo ni zaidi ya manager, ni zaidi ya familia.
Yeah. Na unaambiwa kwamba waliofanikiwa walio wengi ni wale ambao wametoka from the roots. Ukiangalia pia kwa mfano, ukiangalia wasanii wote ambao wamefanya vizuri sana Tanzania, walio wengi, sio wote, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamebadilisha, lakini walio wengi wana watu ambao ni chimbuko lao la mafanikio, yani waliowalea since day one. Kwa mfano ukiangalia management ya Aslay, management ya Diamond Platnumz, management labda ya kina Mario, management ya Harmonize, wale ambao alikuwa nao WCB still bado ndo ambao pia nao ndani ya Konde Gang baadhi yao. Ukiangalia management pia ya watu ambao wanafanya masuala ya filamu, wale ambao wanafanya vizuri sana. Kwa mfano ukija ukamzungumzia Wema Isaac Sepetu na watu wengine pia ambao wanafahamu, nadhani wana machimbuko makubwa na watu ambao wanaendelea nao kwenye kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Labda kama na kitu kingine ambacho unaweza kushare hapo.
Kiukweli kitu mimi ambacho nasema ndo hivyo kwa upande wa wananilii Wema kuumizwa
Ndio.
na yes, ndani ya Valentine na hiki ambacho kimetokea ni sahihi.
Kuumizwa na Valentine time. Ndani ya Valentine, I mean. Yeah.
Sidhani kama pia ingekuwa like Martin yupo kwenye hali hiyo na yeye akawa shangwe shangwe na mambo kama yote, pia
Ndio. Akawa na yes, na furaha. Mpwito mpwito.
watu tungejiuliza pia, he, imekuwaje jamani, mbona mtu yuko hivi, lakini imekuwa hivi tena.
Kuna nini kinaendelea baina yao? Lakini ninachokifurahia pia ni kwamba mara nyingi social media unaweza ukapost ukazima simu ukaweka hapa ukaenda ukaenjoy maisha mengine yakaendelea. Kwa mfano hapo nina uhakika pia Martin Kadinda huenda akawa ni mgonjwa, lakini Valentine yake bado ikawa inaendelea vizuri, kwa sababu uzuri wa Martin ni kwamba tayari ana familia yake, tayari ana biashara zake, tayari ana ukaribu na watu wakubwa kama WEMA SEPETU na watu wengine. Kwa mimi na uhakika pia huenda mambo mengine yanaendelea, lakini kuonesha tu upendo like huyu ni sehemu ya watu ambao mimi mafanikio yangu mimi wao ndo chimbuko. Kwa hiyo tatizo lao ni tatizo langu, tatizo langu na uhakika pia huenda likawa ni tatizo lao, hata kama la kwangu halitokuwa la kwao, lakini la kwao ni la kwangu.
Ndio.
Ndio ambacho nadhani amekifanya pia Wema. Kama kuna kingine, hakuna kingine. Yeah, kwa upande wa mwana HAS-BILLION labda pia na nyie ningeweza kusikia kutoka kwenu, Valentine ya kwako imeenda vipi? Je, Wewe ni miongoni mwa wale ambao wameyapokea maua meusi kwa siku ya leo, ama wewe ni miongoni mwa wale ambao umejikuta tu Valentine wako haonekani kwa mazingira ya kutatanisha? Hebu tuambie kwa njia ya comment.
Kwamba ameingia mitini au hajatuma ya kutolea.
Yaani vyote vinawezekana. Ametuma ya kutolea na bado Valentine hajafika.
Au
Vyote vinawezekana. Unajua siku kama hizi za leo huwa kuna mambo mengi sana. Mambo mengi sana, especially kwa wapendanao. Kuna baadhi ya watu ambao wanakoseana, wengine wanakaa poa, okay.
hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza Bili. Jamani, hivi mjue leo HAS_BILLION ameongea mambo mengi sana ya Valentine. Yeye je, ana hali gani?
Yeah. Bwana, mimi nadhani cha kwanza kabisa kwa upande wangu Valentine yangu yote nimeidedicate kwa vipenzi vyangu vyote ambavyo vimekuwa vikinifuatilia, wapenzi wangu wote ambao wamekuwa wakinifuatilia, kwa sababu nime take time kuwapasha habari zote za msingi. Unajua leo kama nisingeonesha mapenzi yangu kwa kuwapa habari, nadhani pia wasingetambua mambo mengi ambayo yanaendelea. Lakini pia mwana HAS_BILLION ni kwamba pia unayemsikia right now ni miongoni mwa watu ambao pia wamekuwa wakinisupport since day one, and this time around pia unaona sauti zinakuwa tunazipeleka kwa pamoja like this way kuhakikisha kwamba tunakupa story zote za msingi. Nadhani leo pia nimemtoa out. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wangu sina budi kuweza kuenjoy. Kiukweli kabisa nawapenda wana HAS_BILLION na nilishawaahidi ya kwamba from this month, huu mwezi ambao umeenda, nadhani tumekaa muda mrefu bila kuwasogezea baadhi ya habari, karibia siku 5, siku 4 5, unajua.
Jamani, jamani, anayejisifu amenitoa out kaninunulia nini sasa? Ulizieni tikiti maji.
Ni unajua sometimes mwana HAS_BILLION, mimi najua kwamba tunafanya mambo kulingana na uwezo wetu. Mrembo wangu ambaye unanisikiliza sasa hivi, huenda labda kwa sababu rafiki yako leo ndani ya Valentine yake amefunguliwa ama amepelekwa showroom akanunuliwa gari na wewe hujanunuliwa, usijisikie vibaya.
Usijisikie vibaya, usijisikie vibaya.
Unaona, ananiambia kwamba nimempeleka out nikamnunulia tikiti maji. Kuna ambao hawajalipata hilo. Kuna ambao of course wamepata mambo makubwa.
Lakini nimeshukuru, nimeshukuru, sijashukuru.
Najua kuna watu wangu hapa. Of course nice, hujashukuru, umenisimanga.
Nilikushukuru jamani.
Lakini pia mwanasbiri bwana, kwa wale ambao amepata nafasi pia kuweza kukutana na wale ambao wanawapenda, najua kuna ambao wamewapigia simu mama zao, hiyo pia ni kuonesha love with them. Kuna ambao pia ameweza kushare bad moment ambazo wamekutana nazo kama WEMA SEPETU, hiyo pia ni show of love. Kuna ambao wamezipokea zawadi nene za kueleweka, kuna ambao wamezipokea PC mpya, kuna ambao akaunti zao za benki leo zimesoma vizuri, kuna ambao pia ambao kwa namna moja ama nyingine wamejikuta pia na wao hawaelewi elewi siku inaenda vipi, yani mpaka sasa hivi ni giza. Bwana, si tuendelee kuwa hapo online tu enjoy Valentine yetu. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION, lakini pia
Wasisahau tu, wasisahau guys, msisahau kusubscribe kama kawaida, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza kwa ajili ya update zaidi, lakini pia usisahau basi kushare, kucomment la kulike.
ndio. Okay. Mwana HAS_BILLION, tukutane tena kwenye update nyingine ambayo tutakusogezea baadaye. Kwa upande wa wale ambao wanaumwa, jamani, jueni kwamba HAS_BILLION nawapenda sana. Kwa wale ambao hawako vizuri, jueni ya kwamba pia we appreciate you. Kwa wale ambao pia kwa bahati mbaya wamejikuta kwamba wamepata mapigo mazito kwa siku hii ya leo, naomba niwape tu pole ya kwamba Valentine hii isiwe mwisho. Kuna Valentine zingine ambazo zinakuja pia kule, mambo yanaweza kanyoka pia. Lakini usisite kuniambia umekutana na nini siku ya
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.